Wewe, wewe umejawa na rehema, umejawa Baba na rehema,
Let's put our hands up, even as we sing to our God, the only God, the sovereign God, the Holy One of Israel.
kama sio wewe, wewe, kama sio wewe, wewe, kama sio wewe, wewe, kama sio wewe, wewe, umejawa Yesu na rehema,
As we continue to worship, I'd like to invite the shepherd Michael Nuzman to take the altar, even as we continue worshiping.
umejawa Baba na rehema, kama sio wewe,
Pastor Maureen, wherever you are, you are today's interpreter. Pastor Maureen.
kama sio wewe, wewe, kama sio wewe, wewe, kama sio wewe, wewe, umejawa Yesu
Everybody now lift up your hands
na rehema,
Kila mmoja sasa inua mikono yako juu na
and worship the Lord.
umejawa Baba
umwabudu Bwana.
And those who are walking away,
na rehema,
Na wale ambao mnaenda mbali,
this is not the time to walk away.
huu sio wakati wa kwenda.
umejawa Baba
Come closer now.
Songea karibu sasa.
Come closer now, those who are far.
rehema,
Songa karibu sasa, enyi mlio mbali.
Those who are standing in the vehicles, it's okay, you can come now.
umejawa Baba
Wale ambao mmesimama karibu na gari, sawa, njooni.
Let us worship the Lord who created us.
kama sio wewe,
Wacha tumwabudu Bwana aliyetuumba.
Let us worship him with all our hearts.
Wacha tumwabudu sasa na mioyo yetu yote.
kama sio wewe,
Those who are standing far, please come closer.
Enyi mliosimama mbali, tafadhali songea karibu.
Everybody come closer, those who are far.
Kila mmoja sasa songa karibu, enyi mlio mbali.
Wale wako nyuma peke yake wakuje, si wale wako mbele.
na rehema,
Wale wako nyuma, songea karibu.
umejawa Baba
Those who are standing near the road, you can now come closer.
Wale mnasimama karibu na barabara, sasa mwaweza kusonga karibu.
rehema,
Worship the Lord.
kama sio wewe,
Tumwabudu Bwana.
Worship the one who created you.
Mwabudu yule aliyekuumba.
Worship the Lord, somebody.
Mwabudu Bwana mtu,
And lift up your hand.
na uinue mikono yako.
kama sio wewe, wewe, umejawa Yesu na rehema, umejawa Baba na rehema, umejawa Baba na rehema,
The most important thing right now
Kitu cha muhimu sasa wakati huu
kama sio wewe,
is that you worship Jehovah God
ni ya kwamba umwabudu Bwana
wewe,
with all your heart
kwa moyo wako wote
kama sio wewe,
and lift up your hands before him.
na umwinulie yeye mikono.
He created you.
Alikuumba,
He knows you very well.
kama sio
anakujua vyema,
He knows everything that has happened.
anajua kila kitu ambacho kimetendeka.
So let us worship him
wewe,
Kwa hivyo wacha tumwabudu
so he may be able to heal this land and to
ili aweze kuponya nchi hii
kama sio wewe,
heal your heart.
na kuponya moyo wako.
Worship the Lord, somebody.
Mwabudu Mungu mtu.
Sing very loud.
kama sio wewe,
Imba kwa sauti kuu.
wewe, umejawa Yesu
Look at people.
Wewe usitazame watu,
Look at your Father in heaven.
mtazame Baba yako juu mbinguni.
Focus on Him only.
Lenga mawazo yake kwake tu.
He is the only one who can help you.
Ni yeye tu ambaye anaweza kukusaidia.
Na watoto wawache pale kucheza.
Watoto wacheni kucheza.
Ushers, teach the children to fear God.
Mashemasi, fundisheni watoto kumwogopa Mungu.
Stop playing there.
Acheni kucheza pale.
Worship the Lord, everybody, even the children now.
Mwabudu Mungu kila mtu, hata na watoto.
Hata watoto waabudu Mungu hapa.
Watoto pia mwabudu Mungu.
Hapa sio uwanja mchezo leo.
Hapa sio uwanja wa mchezo leo.
Today it's for worshiping the Lord.
Leo ni kwa ajili ya kumwabudu Mungu.
So everybody come, those who are far come and worship the Lord.
Kila mtu songa, hata wale walio mbali, tumwabudu Mungu.
Everybody respect God.
Kila mmoja heshimu Mungu.
He is very mighty.
Yeye ni mkuu sana.
He is very powerful.
Yeye ni mkuu sana.
He has got power.
Ana uwezo sana.
He can help you.
Anaweza kukusaidia.
He can heal you.
Anaweza
But he can also destroy you.
na pia anaweza kukuharibu.
So let us worship him in fear.
Wacha tumwabudu sasa kwa kuhofu.
Let us fear the Lord.
Wacha tumhofu Bwana.
Remember, the Bible says the fear of God
Kumbuka Biblia inasema ya kwamba kumcha Bwana
is the beginning of all wisdom.
ni mwanzo wa hekima yote.
For a long time,
Kwa wakati wa Bwana,
for a long time,
kwa muda mrefu
you have worshipped other gods here.
tumeabudu miungu mingine hapa,
And that is why you have killed one another
na ndio sababu mumeuana
and you have suffered.
na mmeumia.
But today, let us come back to the one who created you
Lakini leo wacha tumrejelee yule aliyekuumba
and worship him.
na tumwabudu yeye.
Worship the Lord, somebody.
Mwabudu Mungu mtu,
And lift up your hands very high
na uinue mikono yako juu zaidi,
and sing only for him.
iwe ni kwa ajili yake.
Mwimbie tu yeye peke yake.
Mwimbie tu yeye peke yake.
He is Jehovah.
Yeye ni Yehova, yeye ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana.
He is the King of Kings and the Lord of Lords. Worship him, everybody, right now.
Mwabudu yeye kila mtu sasa hivi.
Abudu Bwana Jehovah.
Yeye ni Yehova, mwabudu yeye.
Worship him. He is the King of Kings.
Yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ni Bwana wa mabwana.
He is the Lord of Lords. Everybody worship the Lord right now.
Kila mmoja mwabudu Bwana sasa
In the mighty name of Jesus,
katika jina kuu la Yesu.
let us come back to God so he can bless you and heal you today.
Wacha tumrudie Mungu ili akubariki na akuponye leo.
Worship the Lord, everybody, right now.
Mwabudu Bwana kila mmoja sasa.
Abudu Bwana.
Mwabudu Bwana.
Sing very loud.
Imba kwa sauti kuu.
This meeting is only about Jesus.
Huu mkutano ni kumhusu tu Yesu pekee,
It is only about Jesus here today.
ni kumhusu yeye leo.
So let us worship God, everybody, right now.
Wacha tumwabudu Mungu sasa hivi.
Lift up your hands and worship your Father in heaven.
Inua mikono yako na umwabudu Baba yako aliye mbinguni.
Sing very loud with all your heart.
Imba kwa sauti kuu sana na moyo wako wote.
Kama sio wewe, umejawa Baba, umejawa Baba, umejawa Baba, kama sio wewe, kama sio wewe, kama sio wewe,
Worship your Father in heaven.
Mwabudu
Remove the curses from this land.
Ili aondoe laana katika nchi hii.
Let him remove tribal clashes and bloodshed from this land.
Akaondoe vita vya kikabila na hata kumwaga damu katika nchi hii.
Everybody worship the King.
Kila mmoja mwabudu mfalme.
He is Jehovah, Yahweh, El Shaddai, Adonai.
Yeye ni Yehova, Yahweh, yeye ni El Shaddai, Adonai.
He created heaven and earth.
Aliumba mbingu na dunia.
He is Almighty.
Yeye ni mkuu zaidi.
Worship him now.
Mwabudu sasa.
Worship him, everybody, right now.
Kila mmoja sasa mwabudu.
Kama sio wewe Baba, kama sio Yesu, kama sio Yesu, umejawa Baba, rehema.
Everybody right now,
Kila mmoja sasa hivi
worship the Lord.
mwabudu Bwana.
Respect your Creator today
Mheshimu muumba wako leo ili akusaidie
so he can help you and remove curses and remove evil spirits
na aondoe laana na atoe roho wachafu na akubariki.
and bless you. Worship the Lord right now.
Mwabudu Bwana sasa.
Those who are far, come closer now.
Wale walioko mbali songea karibu sasa
This is the most important time right now.
na tumwabudu Bwana sasa hivi.
Hii ni muda muhimu sana.
Huu ni wakati muhimu sana,
The time to worship our Creator.
wakati wa kumwabudu muumba wetu.
Worship Him now.
Mwabudu sasa.
Sing very loud and lift up your hands.
Imba kwa sauti kuu na uinue mikono yako.
Kama sio Baba, kama sio wewe, kama sio wewe, kama sio Baba, kama sio Baba jamani, kama sio Roho,
For a long time, you have been worshiping other gods.
Kwa muda mrefu mmekuwa mkiabudu miungu mingine,
You have been worshiping the gods of your tribe.
mmekuwa mkiabudu miungu za kabila
Suffered, and many people have died.
na mmeumia, na watu wengi wamekufa.
Let us come back and worship the true God,
Wacha turudi sasa tumwabudu Mungu aliye haki,
the one who created us,
yule aliyetuumba,
so he can heal your land.
ili aponye nchi yetu.
Let us worship Jehovah.
Wacha tumwabudu Yehova.
Kama sio Yesu jamani, umejawa Baba, rehema, umejawa Baba, rehema, umejawa Baba, umejawa Baba, umejawa Baba, rehema,
He is King of kings,
Yeye ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana.
Lord of lords. He is almighty.
Yeye ni mkuu
Jehovah Yahweh is a King of kings, a Lord of lords, the creator of heaven and earth.
Lakini Yehova Yawe, yeye ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, muumba mbingu na dunia.
Worship him with all your heart
Mwabudu kwa moyo wako wote,
and lift up your hand and sing very loud.
na uinue mikono yako na uimbe kwa sauti.
Hakuna kuchoka leo.
Hakuna kuchoka leo.
Abudu Baba ya mbinguni.
Mwabudu Baba wa mbinguni.
Kama sio Baba jameni, kama sio wewe, umejawa Baba na rehema, umejawa Baba na rehema,
Worship your Father in heaven.
umejawa Baba
Mwabudu Baba wako wa mbinguni.
Let us turn back to Jesus
Wacha turudi kwake Yesu
and worship the Lord.
na tumwabudu Bwana.
Hata vijana mnaweza inua mkono juu leo.
Hata vijana mnaweza inua mikono juu leo.
Mwabudu Baba.
Mwabudu Baba.
Hakuna kuchoka leo.
Hakuna kuchoka leo.
When you are doing your satanic circumcision ceremonies,
Wakati mnafanya tohara zenu za kishetani,
you jump and dance the whole night, you don't get tired.
mnaruka na kucheza usiku kucha, hamchoki.
And your evil spirits enter you
Na zile roho chafu wanawaingia
and they take you to sexual sin
na wanawapeleka katika dhambi ya ngono na kuwaua.
and kill you. But today, let us worship the God who created heaven and earth.
Lakini leo wacha tumwabudu Mungu aliyeumba mbingu na dunia
That will change your life forever.
ili abadilishe maisha yako milele,
So the evil spirits can leave you.
ili maroho wachafu wakakutoka,
Sickness can leave you.
magonjwa ya kutoke,
Bad dreams can leave you.
ndoto chafu zikuache,
And curses can also leave you.
na hata laana ikuache.
He is very powerful.
Yeye ni mwenye nguvu zaidi,
He has more power than the devil.
ana nguvu zaidi kumliko shetani,
He has more power than your Laibon.
anamshinda hata Laiboni.
He is the King of Kings.
Yeye ni mfalme wa wafalme.
Worship him now, everybody.
Mwabudu yeye kila mtu.
He created you.
Alikuumba
umejawa Baba na rehema, umejawa Baba na rehema, umejawa Baba na rehema, kama si ya Yesu wewe, kama sio Baba wewe, kama sio wewe, wewe, kama sio wewe, wewe,
For a long time,
kwa muda mrefu.
there has been no worship of Jehovah going on here.
Hakuja kuwa na kumwabudu Bwana kukiendelea hapa.
Because you mixed up your traditions and your culture and your witchcraft with the Christianity.
Mlichanganya mila zenu, itikadi, uchawi na hata Ukristo,
And it has not worked.
na haikufanya kazi.
Because there's no power in witchcraft.
Na kwa sababu hakuna nguvu katika uchawi,
That power is from the devil. The witchcraft power is from the devil.
hiyo nguvu ya uchawi inatoka kwa shetani,
And it is a destructive power
na ni nguvu ya kuharibu
that always kills people.
ambayo kila mara inaua watu.
But the Lord God Jehovah,
Lakini Bwana Mungu Yehova,
He is very mighty.
yeye ni mkuu zaidi, yeye ni mkuu zaidi,
He is almighty.
He is all powerful.
Na yeye ana uwezo zaidi.
He can heal you.
Anaweza kukuponya.
He can heal any sickness today
Anaweza kuponya magonjwa yoyote leo
and set you free from evil spirits
na akuweke huru kutokana na roho wachafu
and from the majini that are disturbing you at night.
na hata yale majini ya wanaosumbua usiku.
And he can set you free from tribal war.
Na anaweza kuwakomboa kutokana na vita vya kikabila.
He can give you peace
Anaweza kukupatia amani
because he is the Prince of Peace.
kwa sababu yeye ni Prince wa amani, mfalme wa amani.
Mfalme wa amani. He is the only one who can give you peace here
Ni yeye tu peke yake anaweza kukupatia amani
because he created peace.
kwa sababu aliumba amani.
Let us worship him.
Wacha tumwabudu yeye.
Kama sio wewe, wewe, kama sio wewe, wewe, kama sio Baba jameni, wewe, kama sio wewe, wewe, kama sio Yesu, wewe,
Worship him with all your heart.
Mwabudu yeye kwa moyo wako wote.
When you worship him with all your heart,
Unapomwabudu kwa moyo wako wote,
the Holy Spirit comes into your heart.
Roho Mtakatifu anashuka kwa moyo wako.
And when the Holy Spirit enters your heart,
Na Roho Mtakatifu anapoingia kwenye moyo wako,
your life will never be the same again.
maisha yako hayatabaki vile tena.
Kama sio wewe, wewe, kama sio wewe, wewe,
Everybody worship the Lord.
Kila mmoja mwabudu Bwana.
Even the students from school, you can now worship him.
Hata wanafunzi kutoka shuleni sasa mwaweza kumwabudu.
You can now worship your Creator
Sasa mwaweza kumwabudu muumba wenu.
because he is the King of Kings.